Sana Wakristo wengi inapofika kutoa sadaka, hawatoi sadaka, wanampa Mungu misaada. Wakienda kwa waganga ndio wanatoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu shilingi 10,000 ni 10,000 tu. Sadaka inafanya kazi kama gari. Unapeleka kwa Mungu ni sadaka, ukipeleka kwa shetani ni sadaka. Gari haijali ni mzungu ni mweusi, ni Mkristo si Mkristo. Gari inataka mtu anayejua kuendesha gari. Haichagui dini, haichagui nchi. Wewe kama unajua kuendesha gari, ukiwa Marekani utaendesha, ukiwa Tanzania utaendesha. Na sadaka hivyo hivyo. Lazima ujue hiyo siri. Watu wengi sana wakisikia sadaka wanafikiri ni ya Mungu tu. Unaenda kanisani Jumapili kutoa sadaka, unatoa kwa mazoea. Lakini ukipata shida ukaamua kwenda kwa waganga mahali, wakakupa masharti ya kusema leta kuku ambaye hana manyoya kwenye shingo na ana kovu jeusi, utasaka kila mahali. Nafikiria uko Dar es Salaam na huyo mganga yuko Mbeya. Utapanda gari au utaendesha au utapanda basi, utalipa nauli, utalipa na gharama za kukaa hoteli, uende kwa yule mganga kumpelekea kuku. Kitu gani unachofanya kwenye matendo yako yote? Imani isipokuwa na matendo imekufa. Kwa hiyo imani yako inakuwa kubwa sana, inayosindikiza ile sadaka yako huku kuliko unayopeleka kanisani. Kwa sababu kanisani ni Mungu wako anahitaji msaada wako. Huku kwa mganga ni wewe unahitaji msaada wa Mungu wake. Mimi sijui kama umesikia nilichosema. Lazima ubadilishe namna ya kufikiri kwako. Huwezi kutoa sadaka kama vile unamsaidia Mungu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Maana ni rahisi sana ukatoa sadaka kwa staili hiyo kama vile Mungu ana shida sana. Ngoja tumsaidie. Kwa hiyo unapoenda kanisani ni Mungu wa kule kanisani anahitaji msaada wako. Na mwingine anakaa mkao wa kufikiri asipotoa huo msaada huyo Mungu atakwama. Anazira, anaweka na masharti ya kwake. Akienda huku anaenda na unyenyekevu wote. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta msaada wa Mungu wa huku. Gharama yake ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikupe mfano wa nne. Karibu ninamaliza mfano wa nne, wa tano. Halafu mchana tutaanza kuingia kazini na kuomba. Lakini muhimu sana upate haya angalau mawili. Mfano wa nne na kumegea angalau kidogo kidogo. Viti vya enzi jinsi vinavyokwamisha kazi ya Mungu na kuua huduma za watumishi. Maana tunaangalia madhara ambayo yanaweza kukupata wewe sasa. Viti vya enzi vinavyoweza kukwamisha kazi ya Mungu na kuua huduma za watumishi. Ngoja tuanze kusoma na Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 12. Ukipata nafasi soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Lakini nataka kusoma tu kuanzia 18 mpaka 25. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 25. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka 25. Kwa wewe unataka kufuatilia hili somo kwa upana kidogo, lakini nataka kusoma 18 mpaka 25. Na neno la Bwana linasema hivi: Na Herode alipotafuta, tuanzie 18, na hata kulipopambazuka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremka kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Na Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia. Wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao.
Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua sababu ya kitendo, angalia matokeo ya kitendo. Kuna vitendo vingine hujui ni kwa nini vimetokea mpaka umeona matokeo ya kitendo chenyewe. Kwa hiyo ukitaka kujua sababu ya kitendo, tizama matokeo ya kitendo. Nimekuelezea hii kwa makusudi kabisa. Biblia inasema hivi, Herode alipokufa, angalia kilichotokea. Biblia inasema hivi, cha kwanza, neno la Bwana likazidi kuenea. Jambo la pili, na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, maana yake ilikwama, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Kwa hiyo sura yote ya 12 ilikuwa inatuonyesha vita vilivyokuwa vinatoka kwenye kiti cha enzi cha Herode kupambana na vitu viwili: uenezaji wa neno la Mungu na huduma za watumishi wa Mungu. Biblia inasema panapo majira yale yale, ambayo inamaanisha lazima urudi nyuma kidogo kusoma. Tunaenda pamoja. Ukienda sura ya 11 ya Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 27 utaona connection yake. Inasema siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Na siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka uone hii picha itakusaidia. Herode alikuwa hapambani na wakina Petro. Kiti alichokuwa amekalia ndicho kilikuwa kinapambana na vitu viwili. Kiti alichokalia kilikuwa kinapambana na vitu viwili. Unasema unajuaje ya kwamba ni kiti? Kasome Biblia yako. Piga mahesabu ya kibiblia pamoja na mimi. Kwa nini baada ya Petro kuombewa kwa mzigo na akatoka gerezani, neno la Bwana halikuenea mpaka Herode alipokaa kwenye kiti, akagongwa akiwa kwenye kiti? Wengine inawezekana hujasoma hii habari vizuri. Kutiwa gerezani kwa Petro kulimuumiza kwenye nafsi yake kuliko kwenye mwili wake, kwa sababu huduma yake ilikwama na kudorora kuanzia pale. Hioni ikinyanyuka. Kasoma Biblia yako uone, kasoma kama utamkuta Petro kwa nguvu zile zile baada ya kutoka gerezani, humsikii kwa nguvu zile za mwanzo. Unawasikia wakina Paulo. Kitu gani kilitokea? Nafsi yake ilijeruhiwa, huduma yake haikunyanyuka tena. Kiti hakikuwa na shida na Yohana, kilikuwa kinatafuta kuua huduma aliyokuwa nayo Yohana.
Kiti cha enzi kilichokuwa kwenye kanisa la Pergamo, mahali ambapo shahidi wa Kristo aliyekuwa anaitwa Antipa aliuawa. Shetani hakuwa na shida na Antipa, alikuwa na shida na ushahidi na ushuhuda aliyobeba Antipa. Kwa hiyo alifikiri akimuua Antipa ataua ushuhuda. Kwa hiyo na Herode kwenye kile kiti alipokuwa anatumiwa bila yeye kujua, akifikiri anawafurahisha Wayahudi, kumbe anafurahisha kiti. Alipomuua Yakobo, alimuua si kwa sababu ana shida na Yakobo, anataka kuua huduma iliyoko ndani yake. Alipokuwa anamkamata Petro, kilichomfanya amkamate Petro si kwa sababu ya Petro, ni kwa sababu ya huduma aliyobeba Petro. Na unisikilize, atakusaidia. Na wale wanafunzi walipoomba hawakuomba kwa sababu ni Petro, waliomba kwa sababu ya kitu alichobeba Petro kwa ajili yao. Wakaomba kwa juhudi kwa ajili yake atoke jela, lakini jela isitoke ndani yake. Alitoka jela, lakini jela haikutoka ndani yake. Nafsi yake ikabaki imefungwa. Walifurahia ametoka jela, hawakufurahia kama huduma yake imeinuka au haijainuka. Ndio maana unakuta Wakristo saa ingine wakisikia mtumishi ameanguka kwenye dhambi au amepata shida fulani, watamwombea mpaka apone dhambi yake, lakini juu ya kuinuka kwa huduma yake wachache sana ambao watakuwa tayari kumwombea hata kumkaribisha. Watakuwa wanamnyoshea kidole, hawampi hata nafasi. Kwa nini? Wamemwombea, wamemtoa kwenye kifungo cha dhambi, lakini huduma yake haijakwepa madhara ya dhambi. Huduma yake inalala hapo, na alicho nacho kinalala hapo. Biblia inasema mwito wa Mungu hauna majuto. Kwa hiyo inamaanisha zile deposits zipo. Ile kwamba kisima kimefukiwa haina maana hakina maji. Ni neno zito unahitaji kulitazama. Wakina Barnaba na Sauli walipewa huduma ya kupeleka chakula baada ya Mungu kuwapa kwa njia ya Roho Mtakatifu kuambia kuna njaa inayokwenda kutokea. Kwa hiyo kila mtu andae familia yake. Biblia inasema kila mtu alipofanikiwa akakusanya vyakula kwa ajili ya kusambaza. Na wakapewa Barnaba na Sauli ile kazi kwa ajili ya kusambaza chakula. Ile wameanza tu kuondoka, Biblia inasema panapo majira yale yale kiti kile kikaingia kazini kuharas na kusumbua huduma. Biblia inasema wazi kabisa huduma ya Barnaba na Sauli ili stop mpaka yule ndugu alipokufa akiwa kwenye kile kiti cha enzi. Ndipo Biblia inasema wakina Barnaba na Sauli wakamaliza huduma yao. Mimi sijajua huduma yako imekwamishwa na kiti kipi. Lakini kuna watumishi wengi sana ambao kuna huduma zao ambazo zimeuawa makanisani. Hazijafia barabarani, zimefia makanisani, zimezikwa na Wakristo wenzao. Kwa sababu inawezekanaje ukawa kanisani ukaua huduma ya mwenzio? Lakini haya mambo yanatokea mara kwa mara. Antipa amefia hapo, kauawa pale pale. Inawezekana yule kiongozi wa kanisa la Pergamo hakujua hata ya kwamba hapo aketipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, mpaka alipoletewa barua. Yeye alifikiri system of administration aliyokuwa ameitengeneza pale kanisani inayofinya Wakristo wanapoanza kupata ndani yao msukumo wa kuachilia ushuhuda wa Kristo ulio ndani yao, kusema neno la Bwana liko hivi, ya kwamba neno la Bwana liko hivi, na Bwana akitenda kazi pamoja nao kulithibitisha lile neno kwamba sio la kwao, ni la Bwana. Na mchungaji au kiongozi wa pale akishaona namna hiyo anapata shida, anapiga vita kisawasawa, akifikiri anafanya kazi ya Kristo, kumbe mahali aketipo ndipo palipotengeneza system ya administration inayoua huduma za watu wengine.
Kuna kanisa moja, usiniulize ni wapi, mchungaji aliyekuwa pale alikuwa anazuia kabisa mikutano ya kiroho, na kosa mkifanya zaidi ni kuombea wagonjwa na kunena kwa lugha kanisani kwake, jasho itawatoka. Akaugua. Akiwa hospitali, vijana waliookoka pale wakasema, mchungaji yuko hospitali, hebu tufanye mkutano chap chap. Wakaamua kuandaa mkutano na viongozi waliokuweko pale, kwa sababu walioachiwa kanisa hawakuwa wapinzani. Kwa hiyo wakaruhusu mazingira wale vijana wafanye mkutano. Wale waliokuwa kwenye viti vya enzi walivyopewa na mchungaji, kama mamake Suleiman alivyopewa, kama ulikuweko jana, wakampelekea taarifa yule mchungaji wa hospitali kwamba alo, kule kanisa kile unachokataza kila siku ndio kimeruhusiwa, kuna mkutano unaendelea. Sasa wanafanyaje? Anasema ngoja nitoke hapo hospitali, watanitambua. Akafa usiku. Vita vya kupambana na viti si kitu chepesi. Sidhani kama wale vijana walimwombea yule mchungaji wao afe, lakini yule mchungaji hakujua anapambana na kiti kilicho na nguvu kuliko kiti alichokalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7. Ule mstari wa pili tuliona yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Angalia mstari wa 7 kwenye Ufunuo 13 inasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Akapewa kufanya vita. Nani aliyempa kufanya vita? Yule joka alipotoa kile kiti, kwa sababu ni kiti ambacho kimebebwa na roho ya mpinga Kristo, kinapambana na kila mtu ambaye ni mpakwa mafuta, kwa sababu Kristo maana yake Mesia au mpakwa mafuta. Kwa kila aliyepakwa mafuta akitaka kutumia mafuta yake popote, iwe ni ofisini, pahali popote pale, utakutana na harassment. Ningepata nafasi ya kukueleza kila kitu kilichoko kwenye hili somo, ungeona kitu cha ajabu sana. Biblia inasema msingi wa kiti cha enzi cha Mungu, kwa sababu viti vya enzi vina misingi. Msingi mmoja wapo ni haki. Sasa ukitaka kusimamia haki alafu ukaona wanakupiga vita kwa sababu unasimamia haki, utajua ya kwamba unapambana na kiti cha namna gani. Hupambani na ofisa aliyoko pale ofisini anayepambana na wewe kwa sababu umesimamia haki. Unapambana na kiti kingine ambacho kinapambana na kila mpako mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh, hii ni siri ya ajabu sana unahitaji kufahamu. Kwa sababu unaweza ukapambana na Herode, ukamwombea Herode, ukasahau kiti chake. Bila kiti Herode hana nguvu. Ndio maana lazima ujue, na Biblia imeweka hivi vitu kwa makusudi kabisa, ili tupate ufahamu, tujue namna ya kuvitenganisha, tujue namna ya kuvishughulikia. Hujawahi kwenda kwenye ofisi ambayo yule mtu ambaye unazungumza naye labda akusaidie kitu fulani, na unajua kabisa hii ni haki yako kabisa, hii ni haki yako kabisa. Anakunyima akijua ni haki yako, na anakunyima tu, alafu anakuchukua pembeni kidogo, anasema usinikasirikie, mikono yangu imefungwa. Ningeweza nikakusaidia, lakini mikono yangu imefungwa. Anajaribu kukuambia ninafuata maagizo ya kiti, mimi usinikasirikie. Ananawa mikono kama aliyemtoa Yesu kusulubiwa. Anasema jamani, Kwa kweli mimi na mke wangu hatuna kosa. Kiti jamani, kama mnataka kuadhibu, adhibu kiti. Nimefungwa mikono, mchukueni huyo Yesu, mfanyieni mnachotaka. Lazima ujue namna ya kutenganisha hivi vitu. Ngoja niseme mfano wa tano. Mfano wa tano. Nilikuwa nafundisha Arusha somo linalofanana namna hii, lakini kwa kona nyingine, juu ya sadaka kufungwa kwenye madhabahu. Ilipofika siku ya 4, tulikuwa na semina ya siku 8. Kijana wetu wa kiume alikuwa amekuja likizo. Jioni wakati tunajadiliana tunakula chakula, wanapata nafasi ya kuniuliza maswali ambayo labda hawakuelewa wakati nafundisha. Akaniambia, "Dadi, siku 4 zote unatueleza tu, tumeshapata hofu kuu. Unatueleza tu, tunatueleza tu. Lini utaanza kutueleza dawa? Lini utaanza kutueleza tunatokaje sasa kwenye hii?" Ninaona wengine wakianza kuuliza maswali hayo. Mchana nitaanza kukupa hilo jibu. Hallelujah. Unisikilize. Usipojua gharama ya tatizo lilo nalo, huwezi kuingia gharama kubwa ya kulitoa. Huwezi kwenda India kama hujui hatari ya ugonjwa ulionao. Sasa ni afadhali nishindilie hii ujue madhara yake, ili sasa nikisema sasa tuanze kutoka kidogo kidogo, utakuwa unakaa unasikiliza kwa makini kweli, ili ukipata mahali mpenyo wa kutokea unatoka kwa spidi yote. Hallelujah. Okay, ngoja tuangalie mfano wa tano wa mwisho, kuunganisha sadaka na viti vya enzi. Unapokuwa kwenye kiti, kuunganisha sadaka na viti vya enzi. Kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 mpaka 30, kuna mistari ambayo sikuisoma, nataka kusoma alafu nikupe maelezo. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka 30. Ule mstari wa 26 unasema, Yeroboamu akasema moyoni, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Bwana Yesu asifiwe. Nitajaribu kueleza kwa kifupi jambo zito hapa. Ni Rehoboam. Rehoboam ni mtoto wa Suleiman ambaye kwa adhabu aliyopewa babake kaishia kupata kabila mbili tu, ya Yuda aliyokuwa amepangiwa na baadhi ya watu wa Benjamin walienda kwake. Kwa tunaweza tukasema kabila mbili. Alafu Yeroboam ni mfanyakazi wa Suleiman ambaye adhabu ile aliyopewa Suleiman ilimpatia kabila 10. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo Suleiman ameshakufa.
Na wana wa Israeli zile kabila 10 zimeenda zimemweka Yeroboamu kuwa mfalme wao, na akaweka makao yake makuu kaskazini mwa nchi ya Israeli, kwa sababu Yuda na Benjamin waliweka makao yao makuu Yerusalemu, kwenye mji wa Daudi na kuelekea chini kidogo. Kilichotokea kwa taratibu za wana wa Israeli ilikuwa kila mwaka lazima waende kutoa sadaka Yerusalemu. Sasa unisikilize, nitakusaidia. Viti vya enzi vinafanya kazi na madhabahu. Madhabahu ndiyo inayo supply, ndiyo inayotoa nguvu za kiroho za kiti. Kiti cha enzi ndicho kinachotoa mfumo wa utawala wa madhabahu. Ngoja nirudie tena. Madhabahu, mahali unapotolea sadaka, mahali panapoonyesha imani yako ulio nayo. Madhabahu na viti vya enzi vinafanya kazi kwa pamoja. Madhabahu ni mahali ambapo kiti cha enzi kinapata nguvu zake za kiroho, na kiti cha enzi ni mahali ambapo zile nguvu za kiroho zilizoko katika madhabahu zinapata mfumo wa kiutawala wa kutekeleza mambo yake. Sasa ni muhimu sana uweze kufahamu hili, kwa sababu Yeroboamu alikuwa anaogopa sana wale watu wasije wakamwacha, mioyo yao ingeenda kutoa sadaka kwenye madhabahu ambayo imeweka kiti alichokalia Rehoboamu. Mioyo ya wale watoa sadaka ingeenda kwa yule mwenye kile kiti. Tunaenda pamoja? Ngoja nirudie tena. Ni jambo zito ambalo shetani asingetaka ujue. Kwa hiyo Mungu wangu akufungulie akili zako upate kuelewa na maandiko. Unisikilize. Yeroboamu anaogopa. Anasema hawa watarudisha ufalme kwa Rehoboamu. Wakifanya nini? Wakienda Yerusalemu kutoa sadaka yao. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa sadaka kwa Mungu huyu unaimarisha kiti cha kwake. Kwa hiyo huyu ndugu akaamua kucheza mchezo wa sheria za rohoni. Akiweza kuwabana wakabadilisha utoaji wao wa sadaka, amewapata. Kwa hiyo hakuwa anawaunganisha na miungu ya ndama kwa sababu anawatakia mema juu ya imani zao. Ni kwa sababu alikuwa anataka mioyo yao isije ikamwacha kwenye uongozi wake. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, alipokuwa anatengeneza ndama, shida yake haikuwa imani. Shida yake alikuwa anataka kutumia madhabahu ili kuimarisha kiti chake. Na ukitaka kuimarisha kiti, unatoa sadaka kwa Mungu aliyeweka kiti, au Mungu unayetaka akusaidia kwenye kiti. Kwa hiyo kama hao wangeenda kutoa sadaka kwa yule Mungu ambaye kampa Rehoboamu kile kiti cha Daudi, kiti cha Daudi kingepata uimara na hao watu wangerudi chini ya ule utawala. Akaamua kutengeneza utaratibu waweke wawe wanatoa sadaka huku, ili wakitoa sadaka huku mioyo yao ibanwe kwenye kiti ambacho yeye anataka kukitumia. Okay, ngoja nijaribu kwa lugha iliyo nyepesi. Mkristo ambaye amepata cheo vizuri kabisa na anaenda kanisa kutoa sadaka ya shukrani, anatafuta nini? Umepata cheo, umeenda kanisani, ukatoa sadaka ya shukrani kwa sababu Mungu amekupa cheo. Kwa nini?
Kwa sababu mambo mawili, unataka Mungu akuimarishe kwenye kile kiti, lakini pia uendelee kupata kibali kwa watu unaofanya nao kazi na walioko chini yako. Mungu huyu unayempa sadaka aje ofisini akusaidie. Ndio maana yake. Sasa kwa nini ufikiri namna hiyo wanapoenda kwa miungu mingine? Wakati saa nyingine unaenda mahali unakuta mtu anatoa sadaka yake. Nilienda mahali kwenye hoteli, na huyo mtu alipojua kwamba niko kwenye hoteli ile, alikuwa supervisor kwenye masuala ya chakula. Zamu yake ilipofika, tulikuwa kwenye chumba cha chakula, akanifuata akasema, baba, ninahitaji msaada, njoo uone. Akanipeleka kwenye ofisi yake, na nilipochungulia nikakuta hirizi. Supervisor mwenzake aliondoka aliweka Mungu wake pale amsaidie kwenye zamu yake, amemsahau kwenye draw. Sasa unaweza kufikiri watu wamempenda tu wenyewe, lakini kwa kweli kuna kitu kingine kimebana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Lakini pia unahitaji kuelewa jambo lingine lililotokea kwa Sulemani. Mchana nitapata nafasi ya kueleza kwa undani kidogo wakati tunaendelea kulitizama kwa vizuri. Suleiman alipotoa sadaka kwa ajili ya kujengea miungu ya wake zake, alichofanya alizoofisha kiti cha Mungu wake, akaimarisha viti vya miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ngoja mengine niache kwa ajili ya mchana, wakati ninaendelea kwa undani kidogo kukueleza. Hebu mwambie jirani yako, tulikuwa kwenye Bible study nzuri. Kwa mtu ambaye si msomaji wa Biblia, kinakuweka mahali pagumu kidogo kufuatilia mistari, lakini hii ndio Bible study. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naomba usimame kwa miguu yako. Shukuru Mungu aliye hai. Miaka kadhaa iliyopita Mungu alipoanza kunifundisha hili somo, sikujua nimshukuru kwa kiasi gani, kwa sababu ilitegua maswali mengi sana niliyokuwa nayo, ilijibu hoja nyingi ambazo zilikuwa hazina majibu nikimuuliza Mungu. Unachoona na kufundisha hapa sijafikisha hata robo ya kile Mungu alichonifundisha, lakini angalau kwa uchache inakuonyesha kuna siri kubwa ambayo iko ndani yake. Cha msingi ni kujua ukame ulio nao kama umetoka kwa Sauli au umetoka kwa nani. Cha msingi ni kujua kufinywa kwa ndoto yako ni kwa sababu ya kosa la Suleiman au kwa ajili ya nini. Tabia zingine zisizoondoka ndani yako, chanzo chake ni kitu gani? Karobo shandarabasi. Mungu aliye hai, sifa na heshima ni za kwako. Hatuna Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe, maana umeamua kutupa baadhi ya mana zilizofichwa. Neno lako linatuambia zinafichwa gizani ili zisionekane. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu imekupendeza kutufungulia haya ili tuweze kuyaona na kuyapokea, e Bwana, kutoka kwako, ili uweze kutusaidia kutoka, lakini pia kuweka mikononi mwetu, e Mungu, uweza na nguvu na mbinu za kuomba kwa namna ambavyo, e Bwana, tutawasaidia wengi na sisi wenyewe tukiwemo, ili wengi watoke chini ya adhabu za kina Suleiman, chini ya adhabu za kina Sauli, chini ya adhabu ya kina Ahabu. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba msaada wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako na litukuzwe milele, e Mfalme. Hata tunapojipanga kwa ajili ya kipindi cha mchana, uwe pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tunaomba e Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye hajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Apate kukujua wewe tena e Bwana. Wakati kama alikuwa amerudi nyuma, akurudie tena wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, majini, achilia roho na nafsi za watu hawa katika jina la Yesu. Tunawadai watoke mikononi mwako na waingie mikononi mwa Yesu katika jina la Yesu. Teremsha mikono yako, teremsha mikono yako. Kama unajua hujaokoka, Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu arejeshe tena huo undugu na urafiki kati yenu wawili, kati ya Mungu na wewe. Popote pale ulipo, unajua hujaokoka na Roho Mtakatifu anakusemesha, nyosha mkono wako ili niombe kwa ajili yako. Unajua hujaokoka na unamtaka Yesu huyu tunayemsema. Bila Yesu dunia hii gharama yake ni kubwa sana kuishi. Sasa fikiria tu wale walioko ndani ya Yesu bado wengi wanasuasua. Wasingekuwa na Yesu ingekuwaje? Wakati wenzetu wanaendelea kuimba hapa, kila mtu ambaye anajua hajaokoka na anahitaji kuokoka, songa hapa mbele. Labda ulikuwa umeokoka na ulirudi nyuma, hujapata nafasi ya kutengeneza, au unatengeneza bado ndani yako umekosa amani. Hakuna hasara kurudi kwa Bwana mpaka amani yako ikae sawa sawa, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Uhakika ukiingia, hofu inaondoka. Uhakika ukiingia, amani inaingia. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, siache hii nafasi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Taroboshi nandorobosaka reko narabasekorobosha. Nyanyua mikono yako juu, tufanye sala pamoja ya kumleta Yesu ndani ya moyo wako na kutengeneza maisha pamoja naye. Hebu fuata sala hii, chukua kwa nia kwako. Sema, Mungu Baba, nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha sasa, ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Asante Yesu kwa kutusikia, kwa kunisaidia, kwa kuniokoa. Unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikuishie wewe, nikutumikie wewe, katika jina la Yesu. Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya muujiza huu. Wengine ni mara yao ya kwanza kufanya hii sala, e Bwana. Wengine ni mara ya pili, ya tatu, lakini kwa vyovyote vile ni kipindi, e Bwana, wametengeneza maisha yao na wewe. Damu yako, e Bwana, imewatakasa na Roho yako Mtakatifu ameingia ndani yao. Nami ninakushukuru, e Bwana, kwa sababu Yesu umekubali sala hii na umeingia ndani yao na uzima wako wa milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasaidie watoto wako wakue katika kukujua wewe na katika neema yako na katika kukuishia wewe, e Mfalme. Hata wale ambao wamerudi kwako tena, e Mungu, katika jina la Yesu, weka ndani yao amani ipitayo fahamu zote, e Bwana, wapate kujua ya kwamba wamesamehewa na wewe, wapate kujua ya kwamba huwahesabii tena adhabu wala makosa, wapate kujua ya kwamba umewarudisha tena ili waendelee kukaa pamoja na wewe katika uhuru ule ule ambao, e Bwana, ulikuwa umeukusudia pale msalabani. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wasije na ule moyo wa mwana mpotevu wakitaka kuwa watumishi na sio watoto wako. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, haijalishi kosa walilofanya, warudishie hadhi yao ya kuwa watoto wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako na neema yako iliyokuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Pepo hawa si wa kwako, achia kabisa roho zao na nafsi zao sasa, katika jina la Yesu tunakuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Tunaachilia moto ndani ya mili hiyo, moto wa Roho Mtakatifu, na kuwaweka huru sasa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Achia tumbo lake, achia kiuno chake, achia kifua, achia shingo, toka kwa jina la Yesu. Achia kichwa chake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako na nguvu zako na neema yako iliyokuu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Hallelujah. Ndio umeokoka tayari. Kama umefanya sala hii mara ya kwanza, umeokoka tayari. Yesu yuko ndani yako, uzima wa milele uko ndani yako. Mungu amekusamehe na amesahau. Ni mtoto wa Mungu, umevuka kutoka mautini, umeingia uzimani. Karibuni katika ufalme wa Mungu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Na kama ulifanya sala hii, ulikushafanya na huko nyuma, Mungu amekusamehe, jisamehe na wewe. Mungu hakuhesabii makosa, usijihesabie makosa. Mungu hakuhukumu, usijihukumu mwenyewe. Kaa katika ule uhuru wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunyanyue mikono yetu juu, tuombe kwa ajili ya hii hali ya hewa tunapojiandaa kwa ajili ya kupata mapumziko na kutawanyika. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutupa nafasi Ya kukaa katika viwanja hivi e Bwana katika siku hizi tatu, na asante kwa ajili ya siku hii ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama vile ulivyotutunzia e Bwana hali ya hewa, katika jina la Yesu tutunzie tena e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tukiomba nguvu zako na uweza wako zipite katika anga hili e Bwana lililoko juu ya eneo hili na kuondoa kabisa na kupuliza kwa mbali kila wingu linaloleta mvua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mbingu mpate kusikia, tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana na mnatakiwa kuwa mashahidi upande wa Bwana katika jina la Yesu. Nyamaza, msiachilie mvua mpaka tumemaliza hii semina katika jina la Yesu, na kuanua hili hema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ardhi na mbingu msemezane kwamba tusiteremshe mvua mahali hapa, peleka hiyo mvua mahali pengine katika jina la Yesu. Tunazuia kila mvua ya kipepo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Malaika mnaosimama na kuzuia mawingu na kuzuia upepo, simama mahali hapa pamoja nasi katika viwanja hivi katika jina la Yesu, na kupangua kila mipango ya yule mwovu adui na mvua za kipepo katika jina la Yesu Kristo, ili e Bwana tuwe na utulivu bila mvua tunapoendelea na semina hii mchana na tunapoendelea na kesho na mpaka kuanua hema hii Bwana, katika jina la Yesu. Sifa na heshima ni za kwako mwenyewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Utapewa fomu. Kama ukupewa fomu, hakikisha unapata fomu, utaandika jina lako kufuatana na maelekezo. Kama huna kalamu, wenzangu watakupa kalamu, watakusaidia. Na utapewa kitabu cha hongera kwa kuokoka kitakachokusaidia kujua kilichotokea ulipofanya hii sala. Kama huko nyuma uliwahi kufanya sala kwenye semina zetu na kitabu cha hongera kwa kuokoka unacho, waambie tu wahudumu ninacho, lakini hakikisha ukasome. Kama kimepotea, chukua kingine ili ukasome. Naomba utulie wakati viongozi wanamaliza.
Nishike mkono nisizame,